Wa vyama vingi mwaka 1992. Matangazo haya yalianza kutangazwa tangu tarehe 6 mwezi huu wa 8, ambapo tuliandika barua kwa vyama vyote ambavyo vilialikwa: Chama cha Mapinduzi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Chama cha ACT Wazalendo, Chama cha CUF pamoja na chama cha NCCR Mageuzi. Mara baada ya hapo tuliendelea kutangaza matangazo hayo kupitia social media na tuliweka bayana mambo wa kadha wa kadha ambayo tunaenda kujadili. Lakini kama lisivyo bahati, watazamaji pamoja na Watanzania wenzangu, awali ya yote naomba nichukue fursa hii kwanza kuwakaribisheni nyote katika mdahalo huu wa kihistoria. Mjisikie mpo nyumbani, lakini vile vile mjisikie mpo huru katika mjadala wetu huu ambao tunaenda kufanya usiku huu wa leo. Tunawashukuru sana na Mwenyezi Mungu hawabariki sana. Karibuni sana, karibuni sana, mjisikie mpo nyumbani. Tutapata fursa ya kuchangia, kuuliza maswali mbalimbali. Lakini kwa masikitiko makubwa sana, kwa masikitiko makubwa sana yasiyoelezeka, tunasikitika kuwatangazia ya kwamba mdahalo huu ambao tulipanga ya kwamba ifanyike leo itakwama kutokana na Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Emmanuel Nchimbi hajatokea katika mdahalo huu. Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika amefika katika mdahalo huu, lakini amesema ya kwamba hatoshiriki kwa sababu Dr. Nchimbi hayupo. Katibu Mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu amefika katika mdahalo huu, lakini amesema kwa kuwa Mnyika shiriki na yeye hatoshiriki mdahalo huu. Katibu Mkuu wa CUF amesema kwa kuwa Ado Shaibu naye hatoshiriki mdahalo huu kutokana na Mnyika kutoshiriki, naye hatoshiriki. Katibu Mkuu wa NCCR Mageuzi ambaye yuko nje ya Tanzania kwa matibabu, chama chao kilimtuma mwakilishi kwa ajili ya kumwakilisha, naye licha ya kuwa amekubali, lakini kwa kuwa wingi wa watu wamesema watoshiriki kutokana na Katibu Mkuu Nchimbi kutoshiriki, nao wamesema hawatoshiriki. Ndugu wa Tanzania, kwa kuwa nia yetu ni njema na tuliandaa mdahalo huu wa wazi kwa kuwa tuliandaa mdahalo huu kwa nia ya wazi kabisa na kwa dhamira njema na kwa heshimu ninyi, tumelaani vikali kitendo hiki kisichokuwa cha kiungwana ambacho Kimetokea. Lakini tumesema ya kwamba mjadala lazima uendelee. Tumesema kwamba mjadala huu lazima uendelee. Tutaweka mada wazi, mada ambazo tulipanga kujadili. Tutajadiliana kwa pamoja, wasikie wasisikie, lakini tutajadiliana na kila mmoja atapata fursa mpaka muda wetu wa mdahalo tuliopanga utakapokwisha. Jambo la kwanza, tulipanga kujadili kwa kina kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, lakini vile vile kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Tulipanga kujadili hali ya siasa nchini, vile vile tulipanga kujadili hali ya usalama wa taifa letu. Lakini kwa sababu mpo, tutajadiliana haya, watake wasitake. Wasiwepo wawepo, mjadala lazima utaendelea. Tutatoa fursa kwa kila chama ambacho kimeshiriki hapa kujadili mambo haya ambayo tumeyasema, na tutaanza na uchaguzi, kwa sababu sote kwa pamoja tunajua ya kwamba uchaguzi ndio unaamua ya kwamba tuwe na viongozi wa aina gani. Uchaguzi ndio unaamua ya kuwa taifa letu liongozwe na watu wa aina gani. Ndugu zangu, hili lazima Na nataka
liendelee. niwahakikishie ya kituo tutaendelea kuandaa midahalo mbalimbali,
kwa niaba ya kwamba tutaendelea kualika na tutaendelea
kualika na wao, wasije,
waje mjadala lazima
utaendelea.
Tutaanza na swala la uchaguzi. Na swali la kwanza, mara kadhaa tumeshuhudia katika chaguzi mbalimbali watu wengi wakipotea, wengine wakikamatwa. Kama Watanzania tunawezaje kufanya uchaguzi ambao utakuwa na tija, uchaguzi ambao utatufanya tuwe na washindi na wagombea ambao watakuwa na nia ya dhati ya kutuongoza kama Watanzania. Na ili swala la watu kupotea wakati wa uchaguzi tutafanyeje ama tufanye nini? Viongozi wetu ambao huenda wangetuwakilisha wapo, lakini lazima tutoe maoni yetu. Wale watu ambao wangependa kushiriki ama kuchangia, utanyosha mkono wako, utataja jina, chama unachotoka, lakini vile vile maoni yako. Lakini kabla ya hiyo, tutapenda kusikiliza maoni ya watu si zaidi ya watano kuhusiana na hili lililotokea ya makatibu wakuu wa vyama vya siasa nchini ambao tumewaamini ya kuwa wawe watendaji wakuu wa vyama vyetu vya siasa, wanakimbia mjadala wa wazi. Tutaanza na hilo, alafu tutaenda kwenye swala la uchaguzi. Lakini maumivu haya ni zaidi ya kawaida. Karibu sana na umenyosha mkono hapa. Karibu sana. Utataja jina.
Naitwa Ndolezi Petro, natokea chama cha ACT Wazalendo, na ACT Wazalendo ni waziri kivuli ofisi ya Waziri Mkuu, Bunge, Sera, Vijana, Kazi na Ajira. Maoni yangu juu ya swali la kwanza la kualika makatibu wakuu wa vyama na katibu mkuu wa chama tawala Kuingia mitini. Ni simanzi kwetu sisi vijana ambao tumeweka muda wetu na tumekuja hapa, wakati mwingine tujifunze mengi kutoka kwao ili tuweze kupata ile dhana halisi ya succession plan of leadership. Kwa tulikuja hapa tutarajia tutapata mengi ya kujifunza kutoka kwao, na huu ulikuwa ni utaratibu ambao ungeenda kubadilisha landscape ya nchi yetu kwenye kujadiliana kwenye nyanja ya kisiasa. Inawezekana ikatufungulia tukapata fursa na wasaa wa zaidi ya kujadiliana kwa mapana. Kwa hiyo tunaungana pia kuweka maamuzi ya mjadala uendelee. Sasa niweze kuunganisha na swali la pili kwamba juu ya kutekwa na nini tufanye. Wakati za uchaguzi mambo ya kutekwa yamekuwa yakiendelea kwa sababu ya chama tawala kimekuwa kikijihofia kwamba kinakwenda kushinda. Kwa kitendo cha haya madhira kutokea ni kutia hofu wananchi, kutia hofu watu wasiweze kuingia kwenye michakato, na utaona mambo ya kutekwa, kupotezwa, kupelekwa kesi polisi zinatokea kwa vyama vya upinzani. Hii ni hofu inapandikizwa. Sasa nini kifanyike? Ni mimi kijana nitoe wito kwa vijana wenzangu, hili lisiturudishe nyuma. Kitendo cha kurudi nyuma ndio mafanikio ya chama tawala. Kinafanya haya mambo makusudi tuweze kurudi nyuma, tuzidi kusonga mbele, tuzidi kuweka mipango na mikakati kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu utamuondosha chama tawala, na Nchimbi aliyechimba atakuwa mpinzani, hatochimba tena.
Asante sana, asante sana, asante sana. Karibu sana.
Majina yangu naitwa Masud Mambo, natokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Napenda kutoa pole sana kwako brother. Pole sana. Maumivu ambayo umepata leo ni makubwa, ni makali, na Mwenyezi Mungu aendelee kusimamia, kwa sababu pengine yanayokuja mbele yanakuwa ni makubwa zaidi ya ambayo tunaona. Lakini pia mbili, ambacho kimetokea leo ni ishara ya wazi ya kwamba hata mengi ambayo yanaendelea huko nje ambayo tulipaswa kuja kupokea majibu hapa yanasababishwa na hao ambao hawajafika hapa. Kwa sababu leo hii Mheshimiwa Mnyika ameshindwa kuingia humu ndani, na alitoa alert mapema kwamba endapo katibu mkuu wa chama tawala, chama kinachoongoza serikali, hatofika kwenye mdahalo, basi Mheshimiwa Mnyika hana sababu ya kuja kufanya mjadala wa vyama vya upinzani. Huu mjadala ulikuwa mjadala ambao ni mjadala wa watu wa vyama vyote vya siasa, sio mjadala wa vyama vya upinzani. Kwa hiyo kutokuja kwake Mheshimiwa Nchimbi ndiyo sababu ya haya yote ambayo yanatokea. Nini tunafanya vijana? Na naongea na vijana wenzangu wa vyama vya upinzani ambao ndio 90% ya crowd ya humu ndani, ya kwamba tuna kila sababu ya kufanya siasa real. Sisi wote ni wapinzani. Hali ambazo zinatokea tunaziona. Tuna kila sababu ya kuacha kufanya soft politics. Tufanyeni siasa ambazo zinaleta matumaini kwa Watanzania. Hali ya nchi sasa hivi imekuwa ni mbaya, kila kona kuna madhila, watu wanapotea, watu wanatekwa, watu hawaonekani, mnapiga kelele mitandaoni, hakuna kitu ambacho kinabadilika na hakuna mtu ambaye hata anajikuna mkono hivi. Kila mtu yupo silent. Watu wanapotea kila siku. Na ndio hicho ambacho mnaona hapo, watu wameitwa njoo tujadili kuhusu habari ya siasa, kwa sababu watu tunaweka maisha yetu kwenye politics, alafu then baada ya hapo unakuta mtu amepotea huko mtaani. Then what is next? Hatuna cha kujadili hapa bro. Mimi mwenyewe ninaumia sababu naona kama cost zimekuwa ni kubwa sana. Watu wameandaa mdahalo mkubwa, watu wamekuja hapa, wamealika, procedure kibao, ukumbi ni gharama, mtu hajaonekana pale, hakuna ambacho kinatokea. Kwa hiyo kwa pamoja vijana wenzangu, twende ground tukafanye siasa halisi. Vyama vyote vya upinzani hivyo, ACT, CUF, NCCR, twendeni tukafanye siasa kama ambavyo Chadema tunafanya siasa. Tufanye siasa real, tuache soft politics, tufanyeni siasa ambazo zina matokeo kwa Watanzania. Watanzania wanatusubiri sisi. Huko huko watu wanasubiri kupiga makofi tu huko. Sisi hamna kitu ambacho tunafanya. Kila kitu kiko ovyo, nchi imeshaharibika hii.
Asante sana, asante sana, asante sana.